Wewe hatuwezi kusema mmiliki wa halali wala huyu hatuwezi kusema mmiliki halali, sababu wote mmetoa mahali na barua.
Mimi nahisi amepigwa. Mimi nakwambia nina 100% ile mimba ni ya kwangu. Umepigwa bro.
Kwa hiyo unahisi mimi nimepigwa, si ndio?
Hayo umepigwa.
Unachekesha wewe. Wewe ndio umepigwa blaza. Kwa sababu gani nikwambie? Yule mimi ananipenda. Ananipenda mimi. Ananipigaje mimi? Mimi nina hela blaza. Yaani ananipiga kwa sababu ya nini?
Siku zote wenye hela ndo mnapigwa.
Ah, kwa hiyo si ndio tunapigwa, si ndio?
Eh.
Ndio unavyojiongopea.
Huyu mwenyewe si inaonyesha ana hela, si meneja, si umesema meneja wa hoteli.
Mimi mwenyewe nina hela.
Meneja wapi blaza? Meneja nani wa hoteli yenyewe hizi za Manzese? Ana bei gani mshahara wake ufike hata 600,000 huyo bwana?
Sawa, wewe una pesa nyingi lakini umepigwa.
Acha bwana mambo hayo bwana. Watu tumewekeza blaza.
Bro, tazama, kidole na macho yangu.
Tumewekeza blaza.
Kidole na macho yangu.
Sikia kwa bro, wewe unahudumia kwa chochote kwa mwanamke.
Mimi nahudumia kila kitu bro.
Familia yake unaihudumia.
Kila kitu nahudumia, yani mzazi wake, yani chochote unachotaka mimi anakuja pale hotelini namkusanyia tu, ampeleka ma supermarket anakusanya kila kitu bro.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mimi ni kipenzi cha wengi, adui wa wachache, top content creator Ivan Oneseven kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Kama ilivyo ada, siku nyingine kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, ndani ya maabara ya mahusiano nimepata ugeni. Leo nipo na ndugu yangu huyu anatokea mkoani Geita kule Katoro, na anahusika na masuala mazima ya uchimbaji wa madini na ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa madini. Takriban wiki moja tumekuwa tunawasiliana akiwa ananijuza changamoto ambazo zinamsumbua. Leo Mungu ametupa kibali, tumekutana maabara ya mahusiano. Kaka, habari? Karibu sana ndani ya maabara ya mahusiano.
Ah, salama ndugu yangu, na pia nishukuru niseme asante, nimekaribia.
Kwanza kabisa nikupe pole kwa changamoto na matatizo yote unayopitia.
Ah, nashukuru imeshapoa.
Napenda nikutie moyo kwamba changamoto ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo ili uwe mwanadamu ambaye umekamilika, lazima upitie changamoto. Labda ukiwa maiti ndo unaweza usipitie changamoto. Kwa hiyo pole sana.
Asante sana.
Sawa. Nikuombe sasa uweke wazi changamoto inayokukumba ili mimi na mtazamaji wangu pale tuifahamu vizuri, lakini nione namna gani naweza nikakusaidia. Karibu sana.
Ah, nashukuru. Kama ulivyosema hapo awali, mimi ni mfanyabiashara wa madini, natokea Katoro, lakini huwa nakuja Dar es Salaam mara kwa mara, lakini ni mtu wa kuangalia sana mitandao. Katika pitapita mitandaoni nikakuona ndugu yangu, kwa hiyo nikawa nakufuatilia, nikasema haiwezekani, huyu mtu ngoja nifanye utaratibu wa kumtafuta ili niweze kuonana naye. Nashukuru Mungu leo nimeweza kuonana na wewe. Mimi niko Dar es Salaam hapa takriban wiki moja, lakini shida yangu kubwa kinacho kwako ni kuhusiana na mahusiano hayo hayo unayozungumzia wewe, na nilikuwa nataka ushauri sasa kupitia kwako ndugu yangu.
Ndiyo.
Kuna kitu kinaniumiza sana. Mimi nina mwanamke yupo hapa hapa kwao Dar es Salaam pia, naye namhudumia kwa kila kitu, lakini yule mwanamke nimelipia kila kitu kasoro ndoa tu, mali, taratibu zote nimefanya.
Maanake unafahamika kwao.
Ya, nafahamika na pia yule mwanamke namshukuru Mungu ana mimba ya miezi 2 ya kwangu hivi ninavyokuambia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini kuna kitu kinanichanganya. Nina meseji yake ambayo mimi nimeikuta kwenye simu yake nikajiforwardia. Ile message inanipa mashaka. Yule mtu anayezungumza naye naona ni mwanamume. Kiukweli naumia sana na sijai kumwambia hili jambo. Leo nikasema ngoja nikimbilie kwa wewe ndugu yangu ili uweze kunisaidia kitu hapo.
Maanake wewe ni mchumba wake rasmi kabisa ambaye unatambulika kwake,
Mimi ni mchumba wake rasmi, mama yake ananijua, dada yake ananijua.
na umelipa mahari, barua, kila kitu.
Nimelipa kila kitu na nampenda brother. Inaniumiza sana. Inaniumiza.
Sawa. Kwa hiyo kama sasa ulishakamilisha taratibu zote, kwa nini ulimwacha aendelee kuishi kwao? Au ni kwa sababu ya wewe ni mtu wa kusafiri na kurudi?
Ah, hayo yalikuwa makubaliano yangu baina ya mimi na yeye.
Au ulitaka mpaka ndoa?
Sasa ilipokuja swala la ujauzito, kwa mila zetu sisi, dini yetu sisi hairuhusu kumuoa mwanamke akiwa na hali ya ujauzito.
Ujauzito.
Kwa hiyo namsubiri kipindi hichi cha ujauzito, atapojipongeza niunganishe shughuli ya mtoto na yangu tumalize kabisa.
Message ulikuta ni message ya aina gani na ina mazingira gani?
Yaani mazingira yake, wewe ni mtu mzima brother.
Nisiongelee sana, mimi ninayo kwenye simu, labda na wewe uisome uangalie hii changamoto ya hii nani.
Sawa, hamna shida, leti tuione. Mtazamaji, ndugu yetu anatokea Geita Katoro. Ana changamoto hiyo ambayo ameieleza hapo kwa ufupi, na sasa ananipatia message ambayo aliikuta kwenye simu ya mpenzi wake na akajiforwardia ili niweze kuisoma. Kwa sababu gani tunaisoma? Jambo likishafika hapa hamna siri tena, kila kitu kinakuwa wazi na bayana. Kwa hiyo ananipatia message niweze kuisoma. Ndio hii hapa. Sawa. Message kwanza kabisa ni forwarded message, yani ni message ambayo inaonyesha imeforwardiwa kutoka kwenye simu A kwenda kwenye simu B. Maana yake imeforwardiwa kutoka kwenye simu nyingine kuja kwenye simu hii. Kwa hiyo naomba nisome kama ilivyo. Inasema, nimeenjoy sana kwa hakika, Mwenyezi Mungu kanibariki mwanamke bora sana, nakupenda zaidi, maana siku ya jana naona kama sitoisahau kabisa katika maisha yangu. Umenifanyia kitu special sana, ama hakika sijuti kukubebea kiumbe mwanaume. Kumbe hizi ni message mbili umeziforward kwa mara moja. Sawa. Message ya juu inaonyesha ndio iliandikwa na huyo mwanaume. Then message ya chini inaonyesha mpenzi wako au tuseme mke wako, mke mtarajiwa alijibu, alisema sijuti kuwa na mwanaume kama wewe, unanipa furaha na faraja kwenye maisha yangu.
Mke mtarajiwa.
Sijuti pia kukubebea kiumbe ndani ya tumbo langu, ama hakika nakupenda sana na ninaamini utakuja kuwa baba bora katika maisha yetu mbeleni. Message hii hapa mtazamaji, message mbili lakini ni forwarded message, kwa hapa ipo kama moja. Samani, umesema mwanamke ana ujauzito wa miezi miwili ambao ni wa kwako. Mbona hapo sasa inaonyesha huyu mwanamke anazungumza na mtu mwingine tena anamwambia kuhusu ujauzito? Sasa hapa ni ujauzito gani? Au ana matumbo mawili?
Ndo maana nikasema hapo kuna hali ya sintofahamu inaniumiza sana. Na mimi huyu mwanamke nampenda na familia yake inanijua, na sijaongea na shemeji yangu wala mama yake mzazi, naye inanifahamu brother.
Ndio. Familia yake nakujua kweli kaka?
Kama nilivyokuambia mimi ni mfanyakazi, mfanya biashara wa madini. Kwa kifupi mimi ndo nailea ile familia.
Ndio, ndio.
Na mimi kama nilivyokuambia naingia natoka, naingia natoka. Sasa nilivyokuta hii message kwa kweli ilinichanganya sana.
Pole sana. Inaonyesha sasa bro, haukuwahi kuwa na ndoa nyingine huko nyuma? Hii ndo ndoa yako ya kwanza unataka kuoa.
Brother, sijawahi kuwa na ndoa mimi, ndo ndoa yangu ya kwanza nataka niingie baada ya kujitafuta muda mrefu, nikasema sasa nimejipata, ngoja nianze kufanya taratibu za kuoa.
Ndio. Kwa hiyo kitu ambacho kimechelewesha ndoa yako ilikuwa ni masuala tu mazima ya utafutaji.
Kilichochelewesha ni masuala ya utafutaji, lakini pia na yeye pia, kwa sababu katika kuonana naye mimi katika harakati zangu nimeonana naye hapa, nikamuapproach, tukakubaliana vigezo na masharti, tukaanza kuwa katika mahusiano. Lakini baada ya kutoa na vyote, mwisho siku binti ni mjamzito. Sasa siwezi nikamuoa akiwa na mimba, dini yangu hairuhusu.
Na kwa hiyo taratibu za ujauzito zote alikuambia kwamba nina ujauzito nini, mambo
Kila kitu amenambia, na mimi ndo nailea blaza, ina miezi miwili ndio
hiyo, huo ujauzito na mwanamke unamhudumia.
namhudumia mpaka leo hii. Na hivi ninavyokuambia, nilikuwa kwao nimemuaga naondoka kwa baada ya kuona hii message, lakini mimi sikuondoka kiukweli, ndio maana kufanya taratibu za kuja kukuona wewe hapa. Kwa hiyo wao wanajua mimi nimerudi Geita Katoro, lakini mimi niko hapa nazungumza na wewe sasa hivi.
Katoro. Kwa nini sasa uliamua labda kufanya hivyo? Kwamba uage unaondoka kumbe hauondoke, au uliamini kwamba hili jambo linaweza likaleta matatizo kidogo?
Unajua sisi watu kidogo wenye njia ya mafanikio tuna taratibu zetu. Yaani kuna kitu naweza nikakifanya kibaya juu ya ule mwanamke, kwa hiyo sipendi itokee hiyo hali.
Kwa hiyo unajiepusha.
Mimi bado nahitaji kuwa na maisha, familia, wazazi wananitegemea. Sasa nikaona nije kwa ndugu yangu, kwa sababu naonaga vipindi vyako, nikaona hapana, mimi lazima nifike pale nipate ushauri wake. Wewe ndio utanipa mwangaza wa mimi nifanyeje hapa.
Sawa. Kwa maana yake ni unakuwa ni mtu wa kwenda na kurudi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwaga upo Dar es Salaam unafikia kwake huyo mwanamke au kwao?
Hapana, mimi pia na mji wangu.
Ah, una nyumba yako.
Ya, na nyumba yangu hapa.
Manake sasa hiyo bila shaka hilo tatizo kaka. Kama mwanamke mmoja anawasiliana na wanaume wawili kuhusu swala zima la ujauzito, hiyo ni changamoto. Hiyo ni changamoto sana. Kwa hiyo labda sasa unahisi tufanyaje hapa?
Mimi taratibu niliyoichukua, Nilifikia hatua niliwaza kitu kibaya sana juu ya yule mwanamke. Nilitamani hata nimpige bastola tu, nimuondoe katika haya maisha. Lakini Mungu ameniambia hapana. Hebu fikiria njia mbadala. Blaza, inauma. Mwanamke ambaye unaijali familia yake kwa kila kitu, natumia gharama zangu na ana kiumbe changu. Leo nakutana na message kama hii uliyoiona hapa. Imagine ungekuwa wewe ungefanya nini blaza? Kama mwanamume.
Of course ni kitu ambacho kinaumiza sana, lakini nadhani siku zote ili tufanye maamuzi ni lazima tuwe na ushahidi. Je, kama huyu mtu wana mahusiano tu lakini hahusiki na ujauzito, au je kama anahusika? Yote manake sisi hatujui, lakini kitu pekee ambacho kitatusaidia sisi kujua ni kutafuta ushahidi. Sasa sijui upo tayari sisi tufanye taratibu za kutafuta ushahidi?
Blaza, fanya chochote unachokijua. Mimi nataka ninusuru. Yule ni mke wangu mtarajiwa.
Sawa. Labda upo naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Takriban miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Ndio.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yetu kutokea kule Geita, ana mwanamke wake hapa Dar es Salaam. Unasema anaitwa nani brother?
Ashura.
Mwanamke wake anaitwa Ashura, ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa takriban miaka 3, lakini siku chache zilizopita amekuta message kwenye simu ya mwanamke wake ambayo inamuonesha mwanamke anawasiliana na mwanaume mwingine juu ya masuala ya mapenzi na ujauzito. Brother, pole sana kwa kweli.
Asante, lakini hata pia kuna vitu vinavyoendelea ambavyo mimi bado navitilia mashaka juu ya yule mwanamke. Amekuwa mtu wa kunidanganya sana kuliko awali. Anaweza akanambia tutaonana siku fulani, alafu asije, mara amepata dharura, mara hivi. Lakini pia ninapokuwa naye karibu, simu yake anazima blaza. Yaani kwa nini anazima simu? Yaani niko naye hivi lakini simu anazima. Wakati mwingine namuuliza kwa nini unazima simu? Ananiambia hapana, mimi napokuwa na mtu wangu sipendi sijui nani, ananieleza vitu ambavyo mimi kwangu haviniingii. Sijui unanielewa blaza. Ananiambia eti anazima simu eti hapendi tena kusumbuliwa akiwa na mimi.
Anasumbuliwa na nani sasa?
Ndio hapo mimi sielewi. Yaani kuna vitu ambavyo vingi vinanitia mashaka. Ndio maana mimi najumuisha pamoja na hii message niliyoiona. Mashaka yanakuwa zaidi. Ndio maana nikasema nije hapa ndugu yangu nijadili mimi na wewe, nafanyaje au unanisaidiaje?
Mama yake ni yeye ndugu na mama yake na baba yake, si ndio?
Yeye bwana baba ana, ila ana mama mzazi hapa na dada yake.
Ana kwa maana gani? Hakuna binadamu ambaye hana baba.
Nafikiri ameshatangulia mbele ya haki.
Amefariki.
Da.
Pole sana. Mama naye.
Mama naye.
Na umsema na
dada yake.
Ambaye dada yake ni ndugu yake kabisa.
Wa damu, nafikiri kutoka dada ndo yeye. Wamezaliwa wawili.
Umejaribu labda kuwajulisha hii issue, na kama hujakuwajulisha kwa nini uliamua labda?
Kaka, sijamwambia mtu yoyote katika ile familia. Yaani hata kama ingetokea nimekufa leo ningekuwa nimekufa na siri kubwa. Wakati mwingine sisi ni wanaume, si ndio? Wala watu wa kike blaza, wewe unajua. Kesi ya nyani huwezi kumpelekea ngedere.
Kwa nini sasa? Mama mkwe maana si anakuwa mlezi wa ndoa yenu au wa mahusiano yenu? Ndio maana umetoa mahali.
Sawa, mama mkwe anakuwa ni mlezi wa mahusiano yetu, lakini kama nilivyokuambia, mimi siwezi kumwambia hili jambo mama mkwe yangu eti nimekuta moja nimekuta mbili, vitu kama hivi ulivyovisoma kwa mama mkwe yangu. Mimi niliamua tu kukaa nalo kama mwanamume. Leo nimefika kwako ndo nafunguka hapa. Inaniumiza blaza. Nikwambie, ni bora ukosee maisha, utaanza na upya, lakini sio kukosea kuoa blaza.
Pole sana.
Ndio umefeli jumla.
Changamoto hiyo.
Changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana. Hebu angalia, nampa kila anachokihitaji. Ni nafasi ambayo wengine wanahitaji katika maisha. Blaza, sio kama mimi sisumbuliwi, nimekwambia mimi ni mfanyabiashara wa madini. Nakutana na watu wafanyabiashara wenzangu tofauti tofauti. Wakati mwingine naenda mpaka China, India. Napeleka mzigo mwenyewe. Lakini mimi nimeweka tu ile respect kwa sababu nina mtu na nina lengo naye. Leo imekuwaje tena yeye anafanya vitu vya ovyo?
Pole sana kaka, inaumiza sana unajua.
Hebu Ibebe wewe hiyo brother. Ibebe wewe. Yani chukua mimi ndo wewe. Yani mimi recover, yani mimi ndo wewe. Yani inakukuta hiyo. Wewe ungefanya maamuzi gani?
Inaumiza sana kaka, ni kweli. Najaribu kuvaa viatu vyako, naona kabisa havinitoshi. Ila sasa bado hatuna ushahidi. Mimi napenda sana kusisitiza ushahidi kwenye maisha yangu kwa sababu no evidence, no freedom to speech, no right to speech. Kwa sababu huwezi ukazungumza akiwa hatuna uhakika. Tutafute uhakika. Tutafute uhakika. Aidha tumuite yeye mwenyewe au mama yake au huyo dadake au njia yoyote ambayo mimi na wewe kwa pamoja tutashauriana.
Na ndio maana nilikwambia hapo awali, ujio wangu kwako ni kupata ushauri zaidi. Kwa hiyo wewe unachoniambia ni sawa, ukitaka tumuite mama yake nimpigie au dada yake nampigia.
Huyo jamaa alotuma message hauna namba yake au kuchukua namba yake?
Kwa kweli sijui nisemeje. Mimi nahisi tukiwapata hao vyote vitapatikana.
Yaani ulivyoangalia message ukuona namba? Maana hiyo namba ndio itatusaidia kumpata huyo mtu.
Ipo.
Namba yake unayo?
Nayo.
Kwa mimi ninavyoshauri, tukianza kumuita mama yake, tutakuwa hatumalizi tatizo kwa sababu bado hatuna uhakika kama huyo kweli ni mwanaume wake.
Ndio. Ndio.
Tukimuita pia dada yake hatutomaliza tatizo, maana bado hatuna uhakika kwamba huyo ni mwanaume wake. Kwa nini tusianze kumuita huyo mwanaume ambaye unasema namba yake unayo na ndo alituma hiyo message? Tukambana huyo, tukamuuliza vizuri.
Ndio.
Mara baada ya kumbana na kumuuliza vizuri, huyo atasema. Akishasema kwetu itatusaidia tujue, kwa sababu mpaka umemtolea mahari, umemtolea barua, maanake huyo ni mwanamke wako, maanake huyo anadili na mwanamke wako. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Maanake tukidili naye huyu jamaa itakuwa vizuri. Wewe ushatoa mahari, ushatoa barua, ushajitambulisha, huyu ni kama mwanamke wako, bado tu ndoa. Huyu yeye ni kama nani? Na mwisho wa siku usikuta hata hiyo mimba labda unabambikiwa sio yako, ya huyu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa brother.
Maanake hilo jambo sasa ulianze wakati bado ni mimba, hajawa mtoto. Ni bora ubambikiwe mimba hivyo kuliko mtoto. Mtoto utamhudumia kila kitu, kumbe sio wako. Sometimes wanawake wanawafuata tu watu wenye uwezo kwa ajili tu ya kupata urahisi wa maisha, ila sio kwamba anawapenda. Kwa hiyo usikuta hata hivyo amekubali kutolewa mahari, barua, na sio kwamba anakupenda, labda ni kwa ajili tu ya kupata wepesi wa maisha. Usikuta na mtu wake ndo huyo labda. Kwa inabidi huyu tumbane mapema. Sijui unaonaje kwa upande wako?
Yote kwa yote ni sawa tu. Ukiniambia tuanze na huyo, alikadhalika shemeji yangu au mama mkwe, yote ni sawa tu. Mimi mpaka sasa nafuata ushauri wako.
Nani tuanze na huyo jamaa?
Kwa hiyo nimtafute.
Mimi nitamtafuta, nitazungumza naye na nitaangalia namna ya kumshawishi. Ili mradi tuonane naye tuzungumze naye, maana si mwanaume mwenzetu.
Sawa. Ni kweli.
Wewe nitafutie hiyo namba. Meja Senge, naomba msaidie simu yangu. Mtazamaji, jambo la kwanza sisi hapa ni tunamtafuta huyo mwanaume ambaye alituma message, kwa sababu brother anadai namba yake anayo. Kwa hiyo tunamtafuta tukiwa na lengo la afike hapa tuzungumze naye. Kama atashindwa kufika hapa, sio lazima afike hapa. Sisi tutamfuata popote alipo. Lengo ni kuzungumza naye. Namba yake ya simu hii hapa brother ananipatia ili mradi nimpigie. Naona kama imeingia lock hapa. Namba yake hapo naiandika mtazamaji, lengo ni kumpigia afike hapa ili tuweze kuzungumza naye. Pole sana brother.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mbona hapatikani sasa?
The number you call
Au mimi ndo nimekosea copy namba?
Umeandika ngapi? Yuko hewani namba hii. Sasa sijajua hapo wewe.
Hebu niangalie mwisho nikawa nimekosea. Au ni mtandao sijajua, lakini nimeandika kama ilivyo. Nimeandika kama ilivyo.
Imezima.
Ngoja tujaribu tena.
huduma. Sorry, the number you are calling is suspended.
Hapa kwa nimeanza na sifuri ngapi? Aya, nimezingua huko, nimeanza na 06 baada ya 07 sasa.
Ngoja nikupe nyingine.
Yaani hii nilianza na 06 baada ya 07. Kwa hiyo mimi ndo nilikosea. Sasa hivi nimeanza na 07 hii.
Inaita. Jina lake ndio hujajua. Halo?
Habari?
Salama, habari yako?
Nzuri. Nani mwenzangu?
Samahani, mimi naitwa Ali.
Unaitwa?
Ali.
Eh.
Nilikuwa nina shida kidogo ya kuzungumza na wewe kama hutojali.
Bila wasiwasi. Zungumza tu.
Sasa kuzungumza kwenyewe nilitamani kidogo tuzungumze kwa kuonana.
Nionane na wewe.
Mimi ni msamaria mwema tu, wala hamna changamoto yoyote. Na nilikuwa nataka kuna jambo nikujuze kuhusiana na dada fulani hivi anaitwa Ashura.
Unajua nini bro? Ni sawa unataka uzungumze na mimi, lakini namba jua kabisa kwanza imekuja ngeni, alafu from where unasema unataka kuonana na mimi, si unajua tena dunia yenyewe imeharibika hii. Hata kama wewe yani ungekubali tu kirahisi rahisi kitu kama hiko.
Ndio maana nikasema hivi, nia yangu sio mbaya. Kuna jambo nataka nikujulishe au nikueleze kuhusiana na dada Ashura, anaitwa Ashura. Sasa Ashura wewe umjui?
Ashura namjua.
Ni nani yako labda?
Ashura mi ni mwanamke wangu ambaye nimeshamtolea barua kwao nini kila kitu. Kwa hiyo tumeshamaliza kila kitu baada ya kuoana.
Una uhakika umemtolea hiyo barua?
Yani nimeshamtolea barua na mzazi wake ananijua na dadake ananijua.
Mzazi wake gani anayekujua?
Yeye mamake.
Wewe mama yake unamjua?
Mamake namjua.
Baba yake unamjua?
Babake alishafariki. Ila dadake namjua.
Sikia kaka. Samahani kidogo, naomba tuonane.
Sasa hebu tumie
Mimi niko maeneo ya Sinza kwa Leme, kuna jambo kidogo nataka nikujulishe.
sio mbaya sasa. Hebu nitumie location, nitumie location nijue nitafanyaje. Kwa sababu inaonekana kabisa wewe ni mtu mwema kwangu, sidhani kama kuna mushkeli yoyote.
Hamna mushkeli yote, hamna mushkeli.
Nitumie location ili tuweze
Mimi nakutumia kwa sababu jambo kidogo ambalo nataka nikwambia ni sensitive. Sasa usije ukampigia simu labda ukamjulisha, maana mimi kuna jambo nataka nikushtue, maana mimi namjua vizuri sana Ashura.
Haya, nitumie location inakuja ndugu yangu.
Basi jitahidi, samahani, kama unaweza kufika sasa hivi mida hii itakuwa vizuri sana, maana niko hapa Sinza kwa Lemi hapa.
Haya, sawa sawa.
Basi nakutumia location hapo WhatsApp. Hii namba sipo WhatsApp?
Ipo WhatsApp.
Sawa, basi ngoja nikutumie. Kaka, sasa usije ikawa hivyo ukaona nirusha afu uji afu unaenda kumwambia utakuwa umeharibu.
Sawa.
Maana mimi nataka nikujulishe jambo moja nyeti.
Nakuja bro, mimi sijawahi kuongopaga. Yaani katika maisha huwa sipendagi kuogopa. Sema tu nilikuuliza vile kwa sababu huwezi jua dunia yenyewe imeharibika hii, unajua?
Basi sawa, ngoja nikutumie location hapo.
Sawa sawa.
Wewe brother, so umesema huyu mwanamke umemtolea barua.
Ndio, na sio barua, nimetoa kila kitu.
So umesema umemtolea mahari. Serious umetoa au umeutaka tu ukupe ukubwa wa jambo?
Brother, mimi ni sina haja ya kukuongopea wewe.
Sasa mbona huyu jamaa naye anasema amemtolea barua, amemtolea mahari, hii inawezekanaje sasa?
Ndio kitu ambacho hata mimi kinanichanganya sasa. Afu anapita mile yule. Nikajua labda kwenye baba pale atafeli, lakini yeye kataja hivyo hivyo. Ni kweli baba ana.
Na dada yake.
Ndio ana dada alafu ana mama yake mzazi, baba ana.
Sasa inawezekanaje mwanamke mmoja akatolewa barua na watu wawili?
Yaani mimi ndio inazidi kunichanganya brother. Sikufichi.
Brother, kweli umetoa hiyo barua?
Mimi nimetoa barua.
Kweli umetokea Katoro?
Nasemaje? Ikishindikana basi nikupe namba ya mwanamke wangu uongee naye, afu mwambie nampigia mimi.
Ngoja kwanza, mama yake kweli unafahamiana naye? Maana nashindwa kuanza kukuamini.
Mama yake mimi nafahamiana naye.
Usije kama umenipa taarifa za uongo. Maana haiwezekani huyu jamaa naye anasema ametoka. Kwa hiyo kati ya wewe au huyu kuna mmoja hapa anaongopa.
Brother, nisikilize, mimi nisingeweza kuchoma mafuta yangu kutoka nyumbani kuja kwako.
Mama yake unafahamiana naye vizuri?
Mama yake nafahamiana naye.
Naomba samahani, naomba umpigie, msalimie tu. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.